Niwapongeze sana uongozi na watendaji wa Soko la Hisa Dar es Salaam kwa mafanikio haya mlioyapata hadi kufikia Julai 2025, kuongezeka kwa thamani ya soko kufikia trilioni 21, ukuaji wa mauzo ya hisa kwa zaidi ya asilimia 246 na ongezeko la idadi ya wawekezaji sasa ni zaidi ya akaunti 683,000 kama nilivyosema awali. Huu ni ushahidi wa ukuaji imara wa sekta ya mitaji hapa nchini. Mauzo ya hati fungani nayo yalifikia zaidi ya shilingi trilioni 3 pamoja na hati fungani zenye maudhui ya kusaidia mazingira ya jamii, na ni kielelezo cha ubunifu na mchango wa DSE katika kuendeleza uchumi jumuishi na endelevu kwa taifa letu. Hii hatuwezi tukaiacha ikapita, lazima tuwapongeze Soko la Hisa Dar es Salaam kwa kazi nzuri. Wizara ya Fedha, shirikianeni na DSE katika kutoa elimu ya kifedha kwa wananchi wote ili kuhakikisha kwamba fursa zinazotolewa na soko la hisa linawanufaisha Watanzania walio wengi. Hii nimesisitiza kutumia vyombo vya habari, wasanii, watu maarufu nchini kuweza kuendelea kutoa elimu. Kwa Watanzania wenzangu, wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara, hata wafanyakazi wa umma na wale wa sekta binafsi, tuweke kipaumbele cha kufanya uwekezaji katika soko la hisa la Dar es Salaam ili kupata fursa ya kuwa sehemu ya kumiliki makampuni na kupata fedha kupitia faida ambayo inatengenezwa na kampuni husika na kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Ni wakati wa kujikita katika uwekezaji wa hisa kwenye kampuni tofauti tofauti kama sehemu ya kusambaza taarifa, habari za uwekezaji, ununuzi wa hisa za kampuni mbalimbali, kuweza kupunguza hatari ya kupata hasara kutokana na mwenendo mbaya unaoweza kutokea katika sekta fulani. Hii inaweza kusaidia zaidi kuwasaidia wale wote ambao wanakuja kuwekeza kuweka mambo yao vizuri.